Hello guys, once again welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, we are nearing the general election yenye itafanyika 2027, and we have like one year ya politicians ku campaign and ku do everything in their power to make sure that they get the number of votes they deserve come 2027. And so tumesikia the Tuko Kadi movement ama slogan imekuwa ikitembea every corner of this nation, and nowadays kama hauko kadi, even hata ku associate na your friends itakuwa ni tabu sana ama itakuwa ni shida sana. So the Tuko Kadi slogan ama movement ime take over every part of Kenya, and up to this point tunaona slogan ya "sisi ni Sifuna" inaenda ikiisha polepole. So in Kenya slogans huwanga zinaisha mbio, ama the people of Kenya huwanga wana move on haraka kwa vitu zenye zinakuja zikienda. Juzi juzi tu tulikuwa tunasikia "sisi ni Sifuna" every part, every county, but up to now hautasikia story kama hizo sana watu wakiongelea, and that inakutell kitu moja about the politics of Kenya. Politics of Kenya ni zile politics zinaenda na wave, like mtu ana create something, then hiyo something inakuwa big, inakuwa kama wave, and inafikanga time hiyo wave itaenda na itaisha kabisa. So Kenyans pia tunakuanga unpredictable when it comes to our things, and come 2027 maybe watachange ikuwe two term, you never know. Tunaona many Kenyans wanasema hawataki Ruto, ni one term nation, but currently we don't have another strong leader mwenye ataweza kucompete na William Samoei Ruto. Cause Rigathi Gachagua, up to this point he remained impeached as the deputy president of Kenya, so itakuwa ni shida ama itakuwa ni issue time ya yeye kuvie. Maybe akipatiwa chance anaweza vie, but also a lot of Kenyans wanasema wanataka kila mtu aende home, but tukisema kila mtu aende home mpaka opposition, hakuna the right person mwenye anaweza simama ama anaweza vie kama president of Kenya, cause everyone mwenye ako kwa opposition ashaikuwa kwa government, and time walikuwa kwa government hakuna kitu ya maana yenye washaifanya. Maybe Edwin Sifuna akisimama, because of his popularity anaweza try na kugain the trust of Kenyan people, cause people of Kenya right now wanataka tu mtu mwenye atawasikiza na afanye vitu zao. And also tumeona the former governor of Nairobi, Mike Sonko, the accounts of Mike Sonko zimekuwa unfreezed, and right now ako na haki ya kwenda kwa bank na kutoa pesa zake. Remember account zake zote zilikuwa zimefriziwa, and the total amount of money yenye ilikuwa kwa hizo account ilikuwa ni 537 million, but right now Sonko ako so happy cause the amount of money yenye ilikuwa kwa the bank accounts and all the resources zenye zilikuwa frozen zote zimekuwa unfrozen, so anaweza tumia hizo do after the Court of Appeal kudecide kwamba pesa zake zisiendelee kuholdiwa na the bank zenye zilikuwa zina hold that huge amount of money. Cause on the other side Sonko amekuwa akisaidia sana Nairobians, amekuwa akisaidia sana watu wenye wako na shida, wenye wamefungiwa manyumba. He is the kind of leader mwenye anataka kusaidia watu wenye wako less privileged in the society, and that's why a lot of people walikuwa wana celebrate after the Court of Appeal kusema the account zake ziachiliwe. So let's wait and see kama hii kesi tena kwa Supreme Court or after kumalizana na the Court of Appeal hiyo story yote itaisha hivyo.